What's good? It's Sho Madjozi. I'm so excited. I have not released music in a long time. My first single is called Gadigong. And
Pengine zinaweza kuwa taarifa ngumu na mbaya sana kwa mashabiki wa Sho Madjozi kutangaza rasmi kuacha kufanya mziki punde tu atakapoachia albamu yake ijayo. Mwimbaji huyo alisikika kwenye interview katika kituo cha SABC News Online akikubali tetesi zake yeye kuacha mziki hivi karibuni. Na mnukuu hapa amesema, ndiyo naacha mziki na albamu yangu inayofuata ndiyo itakuwa ya mwisho. Nina sababu nyingi za kuacha, lakini kubwa zaidi ni kuwa nimeshafikisha ujumbe wa kila kitu kinachopanga kufikisha kupitia mziki. Nimefikisha ujumbe kuhusu tamaduni, lugha, masuala ya wanawake, hivyo nadhani nimeshafanya kila kitu kinacholenga kufanya. Sho Madjozi ni miongoni mwa wasanii walioibuka kwenye ulimwengu wa mziki kwa miaka zaidi ya 7 kama 8 sikosei. So mpaka sasa wameitumikia kwa miaka kama 7 au 8. Unaweza kuona kwamba bado tunamdai kwenye mziki kozi amefanya mziki kwa miaka michache sana, na licha kufanya mziki kwa miaka michache lakini bado ni kijana sana. So kwa mtazamo wangu sijui kipi amekumbana nacho au ana changamoto gani, ingawa ameeleza sababu yake ya kuacha mziki. Kwa hapa Tanzania imewahi kutokea kwa msanii Vanessa Mdee ambaye au V-Money ambaye aliwaliza watu wengi baada ya kutangaza kuacha mziki kipindi mashabiki walikuwa wanamhitaji. So Vanessa aliweza kuwaeleza mashabiki sababu iliyopelekea yeye kuacha mziki, ingawa ilichukua muda mrefu kumuelewa na mpaka sasa bado wanatamani arudi kwenye kuimba mziki Vanessa Mdee, hasa wa mashabiki wa East Africa Mashariki. Huku ukizungumzia East Africa Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, pamoja na Kongo kama kawaida huko, pamoja na nchi nyingine kama Rwanda, Burundi, kama nchi ambazo zimeongezeka katika uwanja wa East Africa Mashariki. Watu wengi sana walikuwa wanamlilia kwamba arudi kwenye game, na hadi leo hii kwa chochote kile ambacho akiposti yeye kwenye mtandao wa X, pengine Instagram, watu wanamuomba kwamba Vanessa rudi kwenye mziki. Ndio kitu ambacho kitakuja kutokea kwa Sho Madjozi kwa mashabiki zake, namna jinsi ambavyo wamelipokea hili, wamelipokea kwa hisia kubwa sana, huku wengine wakidai kwamba kuna nini kitu ambacho kimemfanya Sho Madjozi arudi kwenye aachane na mziki. So bila shaka mimi kwa upande wangu tupende tu tumtakie kila laheri Sho Madjozi kwenye harakati zake za maisha. Kama mashabiki tutaendelea kumsupport kwa kila hatua ambayo yeye ataifanya akiwa nje ya mziki. Je, ni ngoma gani ya Madjozi ambayo ilikukosha sana? Tuandikie hapo chini kwenye ujumbe, afu baadaye tutaipitia, feedback ya kusoma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Sho Madjozi, au sio? Mi bila shaka in reality kama shabiki wa Sho Madjozi nilipenda sana baki kwenye game kwa sababu East Africa, licha ya kwamba yeye alikuwa anafanya mziki wa mapiano huko South Africa, lakini alikuwa anatuwakilisha vema sana wa Tanzania kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na uwezo wa kuongea Kiswahili na kuimba Kiswahili. So ile nature ya kutuwakilisha South Africa, kujua Kiswahili pia yeye alikuwa ni miongoni mwao yeye. Hasa tukiona ukiangalia kwenye baadhi ya nyimbo zake alikuwa na mix na lugha ya Kiswahili. Yeah. So kama ni mfuatiliaji sana ngoma zake unaweza ukafuatilia pia. Kama hujawahi kusikiliza ngoma zake Sho Madjozi unaweza ukazifuatilia pia. Ni mtu ambaye alikuwa anaimba baadhi ya Viswahili na Kiingereza na kilugha chao huko South Africa. So shout out sana kwako Sho Madjozi na mshabiki wa Sho Madjozi, pole sana. Bila shaka tutaendelea kumpa support kwa chochote kile ambacho yeye anaenda kukifanya nje ya muziki.